Mambo vipi mdau na mtazamaji wa Sam Shop Zone? Karibu tuendelee tulipoishia katika utengenezaji wetu wa application kwa kutumia AppCreator24. Sasa leo nimeanzia hapa ili kusudi niweze kuonyesha namna gani ambavyo ukiingia kwenye dashboard inakuwa inaonekana. Mara ya kwanza tulivyoingia utaona na tulivyoingia sasa hivi itakuwa tofauti. Hapo utaingiza password pamoja na email, then uta sign in. Baadaye hapo unaweza kuona mwanzo wakati tunaingia tulipakuta pakiwa panafanana hivi. Sawa, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, na kama unakumbuka nilikwambia mara ya kwanza utapakuta hivi, lakini kama unaingia mara ya pili utakuta pako hivi. Kwa maana kwamba je, unahitaji ku create app mpya? Kama unahitaji ku create app mpya utaingia kwenye create app, lakini kama unahitaji kuendelea na maboresho kwenye application yako ile ya kwanza, ndio utaingia hapo, utaigusa ile application. Unaona tumeweza kuipa jina SI News App. Okay. Mara ya mwisho tulizungumzia kipengele cha section na tukasema kwenye section kuna mambo mengi sana, lakini kwa sasa tuende katika kipengele cha pili ambacho kipengele kingine kinachofuata ambacho ni office. Unapofika kwenye office hapa lazima uanze kutengeneza listi, ambapo hapa utaweza kuweka yani ofisi yako kwa maana ya address yako na vitu kama hivyo. Unaona, kwa mfano hapa title information, unaweza ukaandika title hapa ukaipa jina sawa na jina la application, au ukaipa tu office. Then unakuja address line 1 utaanza kuweka address. Okay, let's say ngoja tuweke hii hapa, then address line 2 kwamba address ya pili ni wapi, address ya kwanza, address ya pili. Okay, mimi nimeweka tu hii hapo. Kwa hiyo wewe hapo utaweka mtaa na hii ya pili utaweka mtaa. Kwa mfano unapatikana mtaa huu, lakini wakati mwingine unakuwa mtaa fulani. Kwa hiyo ukihitaji unaweza kuweka tu address line 1 peke yake, lakini address line 2 unaweza kuweka, lakini sio lazima. Then zip code, angalia kwenye video zangu nilikuelezea namna ya kupata zip code ama postal code. Hichi ni kitu kimoja. Then utaweka city, kwenye city utaweka jina la wilaya, then kwenye region utaweka jina la mkoa. Baada hapo utakuja kuweka namba ya simu. Sawa? Utakuja kuweka namba ya simu hapo. Baada ya namba ya simu unaweza kuweka namba ya simu nyingine. Kama unazo mbili unaweza kuweka. Haya, masaa ya kazi utaweka hapo, labda kama unafanya kazi masaa 24 utaweka 24 hours au 12 hours ni wewe. Then kwenye email utachagua email yako moja utaweka. Let's say ngoja tuweke hii hapa. Kwenye website utaweka website yako, utaweka link ya website yako ambayo unaitumia. Okay, hapo kwenye email, ngoja nirudi kidogo hapo kwenye email. Ukiangalia baada ya kuweka email kuna kitu kinaonekana hapa mbele kwamba ni hide email in the app. Ukibonyeza hapa ina maana mtu hataona email, lakini ataona neno email na ataweza kukutumia email bila kuiona email yako. Sawa? Na watu wengi huwa wanapenda kutumia hivyo. Unaweka hivi ina maana email yako inakuwa haionekani. Then kwenye chats unaruhusu chats, yes, kwa maana kwamba unaweza ukachat na mtumiaji wa application akitaka labda kuuliza kitu fulani anaweza mkachati. Then hapo kwenye website hapo kuna open external, kwamba ukiklik hapa ina maana mtu akiingia kwenye website ina maana ataifungua nje ya application. Yaani akigusa hii website atafungua nje ya application. Lakini ukiacha hivi ina maana atafungua ndani ya application mle mle. Then image una allow expand, you can publish up to 4 image, kwamba hapo utaweza kuweka image ambazo zinatambulisha application yako. Utaweka, I mean kwenye office pale unaweza kuweka picha ambazo zitakuwa zinaonekana pale. Let's say mimi nikiweka hii hapa. Sawa, nikiweka hii hapa then nita save. Sawa. Baada hapo naweza nikaongeza picha nyingine. Jumla naweza nikaweka picha 4. Sawa. Kwa mpaka hapo naweza nikaongeza picha 3 nyingine ili kusudi zikamilike 4. Then baada ya hapo nita save. Sawa. Haya. Baada ya hapo kuna option hapa. Ukiklik kwenye option kwamba mtu anapoingia kwenye office pale kuna vitu anatakiwa contact form option. Haya, mtu ambaye anahitaji kuwasiliana na wewe kuna vitu ambavyo anahitaji kufanyaje, kuna ambazo anahitaji, taarifa ambazo anahitaji kuzitoa. Haya, ask for name, kwamba je, anapoingia pale anatakiwa aandike jina, na ili jina kuliandika pale je inakuwa ni lazima.
Ukiweka lazima ina maana itakuwa ni ask for option, for required, ask for, lakini inakuwa required. Ukiweka ask for option ina maana unauliza anaweza kalijibu au asilijibu. Don't ask ina maana asiandike jina. Kwa hiyo unaweza kuweka hapo required, na kwenye email vile vile, na kwenye phone number vile vile. Kwa hiyo kwenye phone number hapa na hapo unaweza kuweka, kama ameshaweka email hakuna haja ya kuweka phone number. Kwa hiyo unaweza kuweka option. Kwa hiyo wewe unaweza ukachagua atumie email au atumie namba ya simu. Then kwenye color utachagua rangi kama ambavyo tumechagua kule kwenye, ambavyo tumechagua hapa kwenye design. Huku huku pia unaweza ukachagua kwamba kwenye office ionekaneje. Hii vyote utaweza kuviona vinaonekanaje tukifika tukidownload hii application. Then utakuja kwenye conversation. Conversation ina maana hapa ni chat zile zitakuwa zinaonekana hapa, namna mlivyo conversate na yule mtu ambaye mmechati, utaziona hapa ikiwa utakuwa umesha chat na mtu. Sawa. Sasa kabla tujaenda kwenye kipengele kingine kitakachofuata, round hii sasa tutakachokifanya tuta download ile application yetu tuweze kuona. Katika video hii inayofuata tutafanya hicho kitu. Tuta download application then tutaweza kuona inavyoonekana na tuone maeneo gani ya kuboresha, maeneo gani ya kubadilisha. Then tutamalizia na katika kipengele cha products, then tuende katika vipengele vingine vinavyofuata. Asante, uwe na wakati mwema, tukutane katika video ijayo.